Ray, you are my young brother, and yafuatayo sitasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi nile mtoto wa kike Zileka, lakini pia kama msanii mwenzako Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huo wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo ilikuwa ni kuonesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia ficha ya mtoto wa watu, umeweka wapi kwa tamaa ya siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa ina haja gani? And lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video zingapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzako na ni kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Watapata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike, usisahau kuna vijana wenzao ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Uhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kina Alakeli, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo ilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzao, wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM? Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana aliyebarikiwa mtoto. Huo ni ujumbe ambaye aliuandika Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, aliuandika February 2021 kwenda kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy baada ya video yake pamoja na Paula kuwa imevuja ikiwa inawaonyesha wana kiss kwenye gari, na baada ya kuwa amesema hivyo, wanafunzi wa Paula hatujauona tena. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya vigezo ambavyo watu wanasifika navyo kuwa katika record label ya WCB Wasafi ya Mnyama Mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudichi Budenga ni pamoja na kuwa na pesa. Lakini moja kati ya vigezo ambavyo vinasifika pia kwamba vinaweza vikamwondoa mtu ndani ya record label ya WCB Wasafi ni kuanza kuvimba, yani kuanza kuvimba na zile pesa, kutengeneza brand yako wewe mwenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa mapema sana iwezekanavyo kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Sasa kikubwa ambacho anakifanya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula wako Zanzibar this time around, ule wanafunzi umeisha na imeweza kuweka wazi kwamba Paula sio mwanafunzi, lakini ni mtu mzima ambaye anajielewa kutokana kwamba Julai 15 mwaka 2021 Paula amefanya birthday ya kufikisha miaka 19. Kwa hiyo anaweza kaamua ambacho anakitaka na yuko nje ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo ule wanafunzi ambao Harmonize aliusema February 2021 sio wanafunzi tena, bali ni utu uzima ambao anaweza kaamua yeye kama yeye, aidha kwa kushauriana na mama yake mzazi Paula ambaye mama yake anafahamika kama Kajala. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba record label ya WCB Wasafi imeanza kumshtukia Rayvanny, na huenda hii ikawa ni tiketi moja au ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitafungua milango kwa Rayvanny kuweza kuondoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Na vitu hivi vimeweza kuwekwa wazi na mtu mzima ROMY JONES ambaye pia ni vice president wa WCB Wasafi, yani ni makamu wa rais wa WCB Wasafi. Tunafahamu kabisa ROMY JONES ni ndugu yake na Diamond Platnumz, ni mtoto wa mama mdogo wake. Sasa ROMY JONES ameweza kumhakikishia Rayvanny kupitia katika ukurasa wa Instagram kwamba ambacho anakifanya kitaweza kukukosti. Kitaweza kukosti kivipi? ROMY JONES kupitia katika ukurasa wa Instagram ameandika hivi: pesa za mdogo wangu zinaisha mwishoni mwa mwaka huu inshallah. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti ROMY JONES. Watu wengi wameweza kukichukulia tofauti kwamba huenda Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Abdul, lakini wengi tunamfahamu kama Nasibu Nyange this time around, na majina mengi kibao kama Mswati and Father Abraham. Wanasema kwamba huenda hii ikawa ni dalili mbaya kwa mtu mzima Rayvanny, mpaka kuona vice Anakuombea au anakuambia kwamba anakutabiria kitu ambacho si kizuri, huenda kuna makubwa ambayo yanakuja this time around. Mtu mzima ROMY JONES amesema huenda pesa za mdogo wangu zitaisha kabla ya mwaka huu kuisha inshallah. Ndio kitu ambacho amekisema ROMY JONES kutokana na kile ambacho anakiona Rayvanny anakifanya kwamba si kitu sahihi. Huenda Rayvanny hii ikawa ni sababu mojawapo ya kuanza kumuondoa kwenye record label ya WCB Wasafi. Tunakumbuka Harmonize aliondoka kwenye record label ya WCB Wasafi kutokana na issue kama hizi. Alianza mbilinge mbilinge zake hivi na hivi akaform Konde Gang. Sasa Rayvanny tayari kasha form NLM ambayo tunaifahamu kama Next Level Music. In case you don't know, Rayvanny ni msanii mdogo ambaye ana mafanikio makubwa kutokana kwamba amezaliwa Agasti 22 mwaka 1993, lakini anafahamika kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Raymond Mwakyusa. Alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Raymond mpaka aliporekodi ngoma ya Kwetu mwaka 2015 chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kangsoze, Chibodichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Baada ya kuwa ameanza kujiita Raymond na Kwetu ikafanya vizuri, aliona si kesi wala sio dawa kuweza kubadilisha jina na kuweza kujiita Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi. Na ngoma ya mwisho Rayvanny kuiachia ilikuwa ni Jennifer Remix ambayo ameiachia pamoja na mwanadada Gucci all the way from Nigeria. Imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu milioni 3.9 ikiwa imepata likes 83,000 na dislike 2900 kwenye mtandao huo. Sasa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea unaweza ukang'amua na ukaweza kuona je, Rayvanny yuko sahihi kuweza kufall in love na mtoto Paula na kuweza kula bata ambalo huenda kesho na kesho kutwa mpaka linaweza likamondoka kwenye record label ya WCB Wasafi, kutokana kwamba mpaka unaona Vice President ameanza kumshtukia kwamba hela zake atazimaliza mwaka huu, kutokana kwamba anaonekana akispendi sana na huyu mdada. This time around wako wanakula yacht life mayakuzi kule Zanzibar ndio that. Wewe una maoni yako, mimi nategemea hayo maoni utaweza kudondoka nayo kupitia kwenye comment section, lakini si tu maoni kuhusiana na issue ya Rayvanny, nategemea una maoni kuhusiana na kazi zetu hapa hapa ambazo tumekuwa tukizi unlock from Monday to Sunday, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine tumekuwa tukitoa infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa nategemea una maoni yako ya kuweza kutudropshia hapo kwenye comment section. Nakumbuka kushare maoni yako, sisi waga tunakujibu muda huo huo ni spot. Unaandika maoni, tuna like, tuna heart, afu tuna kujibu maoni yako. Tumekuwa tukipokea sana maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitutumia maoni kutokea Rwanda na Burundi. Tumekuwa tukiona maoni yenu. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkishare kazi zetu. Thanks sana kwa support, tuna appreciate love lenu. Let us continue with that spirit. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, bado yana rangi nyekundu. Hebu bonyeza hiyo rangi nyekundu. Ukishaibonyeza utaona maandishi yanabadilika rangi kutoka kwa nyekundu mpaka yatakuwa colorless au yatakuwa hayana rangi. Hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu na zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mnyama wa kwanza kabisa kuweza kuamsha nazo na sign out.